Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema wataawanu ala albirri wattaqwa, musaidiane katika kumcha Mungu na mambo mazuri. Na hakuna mambo mazuri kama kuwaona vijana ambao wameweza kuacha magurupu mabaya na kuweza kuungana na kuangalia ni namna gani wataweza kujikimu kimaisha.
Yoyote anayeweza kutusaidia ili tuweze kuondoa makuti haya na tupate tents ama tonobari. Project ya pili ambayo tulikuwa tunahitaji kuifanya ni project ya mlango wa duka, na tuweze kupata computers na printer ambayo itasaidia employment opportunities kwa vijana wa Old Town wetu hapa. Na la pili ni watoto wetu badili ya kuzurura wakishatoka madrasa ama skuli waweze kuja pale tukawa train kwa sababu ya hii world of technology sahihi iliyoko. So tungeomba wafadhili waweze kutusaidia. Duka tumeshapata alhamdulillah, lakini tuna challenge kidogo ya hizo computers na printer za kuweza kufungua pale mahali. So wafadhili wote inshallah tutakaoweza kupata, ajira yenu itakuwa kwa Allah inshallah, tuweze kufanikisha project hiyo yetu.
Katika project ambayo tunataka kufanya ni ya barafu, kutengeneza ice lolly. Hii mashine inaenda kwa 250,000, na kitu kilotufanya sisi kutaka hii mashini ni kugiza mita mengine. Alhamdulillah, ukiangalia Kibokoni upande wa Mtondoni wameweza kufanya project yao ya fresh water na machine ambayo salt water inakuwa converted to fresh water. Ukiangalia Mwembeni wameweza kupata mtambo wao wa mafuta kufanya mafuta nazi. So na sisi alhamdulillah twaomba ikiwa tutaweza pata support kwa wahisani, inshallah iwe tutapata hii machine, iwe na sisi tutatoa barafu ambayo itatoa ajira kwa vijana wetu.
Ombi letu kama vijana wa Old Town Youth, especially as Pambazuko la Old Town Group, twaomba kwenye hii project ya Buxton kupawa tenders, kama ni ya security, kama ni kuprovide service, kama ni kufanya kupeleka mchanga, tenda yote ambayo itaweza kupatikana pale, tunge appreciate kama youth group tuweze kupata njia ya kazi. Shukran.